Epuka pupa, jiwekee malengo maishani. Ili ufanikiwe maishani, unahitaji maono ya miaka mingi ijayo, yani long term focus. Changamoto nyingi hutokana na mtu kuwa na maono ya muda mfupi, yani short term focus. Kuna jamaa mmoja aliutumia muda wake mwingi kufanya biashara moja baada ya nyingine, akiamini kwamba anaweza kuwa na pato kubwa katika kipindi kifupi. Kila alipoanzisha biashara alikwama njiani na kushindwa kuyafikia malengo yake. Pasi na kufikiria, aliamua kufanya biashara mbadala kila biashara moja ilipomshinda. Mara nyingine alijishughulisha na zaidi ya biashara moja kwa wakati mmoja, akiamini kwamba kwa kufanya hivyo atafaulu kuyatimiza malengo yake. Jamaa huyu hakuwahi kufikiria kwamba angeokoa muda wake mwingi kama angegundua kuwa maono yake yalikuwa ya muda mfupi tu, yani short term focus. Hali hii ilimfanya akose kutimiza malengo yake. Hata hivyo, alipotuliza fikra na kujiwekea malengo ya muda mrefu, yani long term focus, jamaa alianza kufanikiwa maishani mwake. Watu wengi hupitia hali kama hizi. Ni vyema kuyaangazia malengo yako kwa umakinifu wa hali ya juu na kujiwekea utaratibu mzuri wa jinsi utakavyotimiza badala ya kukurupuka tu kufanya mambo. Kumbuka, mambo mazuri hayataki haraka na daima safari ya maili 1000 huanza kwa hatua moja.